Niko juu ya sharubati hapa London. Huku malika ni mingi jo. Alafu najua hii ndo masaa ya kugonya, hii ndo masaa ya kujigonya. Hii ndo masaa ya safari unajipeleka. Eh? Juu ya sharubati tu hapo pa light, hapo kidrink and drive unaweza ingia ingia. Hapa ni kipak London jo. Huku vitu ni maibe bana. Wala nimebakisha tu arena. Shukisha jafika. Tuende bana. Hali baya, hali duni, hali duni. Oh, by the way, kwa watu so sita wenye wako vula saa hii. Kesho video ya story inatoka na ni mwecheche. Hey. Kesho video ya story inatoka. Vida ni mawe. Hey. Haya, nakwambia sharubati huku inashuka kuma mai.
Yeah. Eti tupige tu video moja na yeye hapa hivi na hii background, eh.
Yama.
Kama one.
Haya, chani nikafui. Wolan wolan. Kesho tupatane masaa ya videsa. Kolabo na kapitani na majicha wangu wote.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer and let's jump into the video. Manze kuscream kwa hii World Cup manze, kutoa kucelebrate mabao man, inafanya sauti yangu inapotea, but fuck it man. Yeah, we go on, we soldier on no matter what. So another video on Denzel, but this time it's different. This time Toxic Lyrikali is actually the one stunting on his haters. Like ameenda ameprove that he's the one who actually won the beef. Na nimekuwa nikiwachapia for a long time manze, nimekuwa nikiwachapia for a long time. Hii kitu itaenda kwa mkono ya Denzel. Y'all might say, oh, Buruklyn ndio ameshinda, Buruklyn ndio ameshinda, but hiyo ni just a heat of the moment opinion because mmechoka kuona Denzel akiwin over and over and over again. I understand you, I feel the same way. Kwanza msee ako chini mwenye una feel I deserve your spot, alafu anashinda aki why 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 why, na wale the talented rappers wenye actually they deserve that spot, wenye una feel wanafaa kuwa hapo hao hawajaipata. I understand it can be sort of stinging, but manze, let's just face the facts manze, and the facts as they are ni Toxic Lyrikali is a better rapper than anybody from Buruklyn Boyz. And skia, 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 skia. Actually, no, Hatoshi M right, Hatoshi M right. Sijui mbona walifumble hiyo beef. Hiyo beef ni walifumble tu, but yeah, otherwise naweza sema Toxic Lyrikali compared to Buruklyn, the nigga can stand on his own, like anaweza put up a fight, and he proved us right kwa hiyo beef manze. Now niggas wenye bado wako split decision, wengine bado wana ati split decision zi. Niggas who still haven't made a decision, wengine bado wako side ya Buruklyn. I understand denial manze is a river in Egypt manze, and we understand manze denial pia is the first stage of acceptance. Yeah manze, that's how it first stage of grief yani. Yeah manze, hivyo tu ndo kunaendanga manze. That's just how the world goes. And Denzel, Toxic Lyrikali pia yeye hii kitu imemuingia kwa kichwa sana, but I know, I get it. Unaishi dream ya maops wako. Your ops are the one wenye wako known for kupushi London shit, oh, East mpaka London, oh, dream ya kutoka kwa block kwenda London, wherever wherever, this UK shit. Alafu you're the one who's actually doing it. You're the one who's actually making it to the UK. You're the one who's performing shows in the UK and not your ops. They must be jealous. Of course they are. Penye wako niko sure wana punch hewa manze. Ai, ni aje si mimi manze, na mimi ndio nilitoa East mpaka London. Alafu story ya Toxic ndio inakuwa the real East mpaka London story. Nigga from Kayole made it to London. Like, and that sounds like something big, whoa, whoa. But again nawambia itakuwa tu a repeat of the show ya nini ya Qatar. Ngoja tu mtaona. But kwanza this time hata naona itakuwa different because ni festival, as I understand, ama I don't know, but Kani show yake enye yeye ndio the headliner, yeye ndio the main event, yeye ndio the main reason why niggas is pulling up to that arena to listen to his music and enjoy his music live. If he is the one mwenye ana main event hiyo event or whatever it is, manze, show, let's just say show, then I guarantee you itakuwa tu an exact replica of what we saw in Qatar. Fans wale wale tu wa kawaida, wanyake wenye walifika Maibe, wenye wako London hapo na doi imeingiana fiti, wanaweza fika Ibe ya show ya Toxic hapo, wana pull up nduki nduki. Yeah manze, that's just what it's gonna be. Hakutakuwa na hapo ma roadman, real roadmen wa UK hawatakuwa hapo, like non-Kenyan niggas. Itakuwa full of only Kenyan niggas and some party animals wenye they're just open-minded to anything. Wanasikia, oh, kuna msanii weird hapa anakuja from an African country, let's go experience that. Unajua pia wasekao wakosangi kwa dunia, but hatutafanya madhafu to account for them manze. Hapa tunaileta tu as it is, man, the way we know things to be. And the way we know things to be ni these kind of shows, especially for an artist mwenye ako caliber ya Denzel. Unajua Denzel bado ni newcomer kwa game, so hizi mashow kaa hizi kwa msanii kaa huyo zitakuwa tu the same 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 thing, man. Same thing tuliona Njerae in Australia, same thing we're going to see, same thing we saw in Toxic Lyrikali in Qatar, Njerae in Australia, every other Kenyan artist mwenye ashaikuwa na international show, Boutross pia in UK. Ama ya Boutross ilikuwa UK ama Australia, I don't even remember. That's just how pale it is, because it doesn't even feel like it's another country. It feels like it's just another Kenyan club and y'all ain't heard of, y'all ain't pull up to, ama iko Nairobi or some shit like that. But it doesn't feel like somebody performing an international show. Why? Because it's not really an international show. It's an international by nini, by location only, but the show itself, the crowd, the audience that it pulls, ni wale tu the local audience, the one that kinda understand your sheng, your hardcore sheng, your ghetto ya Kayole, the ones that hawako affected by your language barrier sana. But otherwise, all in all, it's not an international show. And sikuja hapa kwa the joy stealer manze kujaribu kusnatch the smile out of Denzel's face manze. Ona vile amebambika kama mtoi, amefurahi, niko London manze, hapa maibe ziko juu. Like just an innocent kid manze, though ni mzae, siko sure hata ni mzae, but hiyo pia it doesn't really matter manze. What really matters is the nigga made it to London. He's living the dream of his ops. Like, is there a better way yenye unaweza onyesha msee we ndio ulishinda hii shit? Like, alishinda, amewakanyaga, amewachallenge mtoe doba ingine, hajaisikia reply after yeye atoe nini Bad Every Day, which is true. Like wamekuwa kitease nini nini, but hawaja drop official song. Ile freestyle ya Emright ndo the closest thing to an official song yenye wali drop, which was not an official song, it was just a leaked freestyle yenye yeye aliamua kuleak yeye mwenyewe. By the way, Emright mwenyewe actually ilikuwa na chorus ya AJ, so it was a song, so alileak verse yake of a song, but never dropped the song. The song is still not out there. So currently Toxic akona a W on y'all. He's living your dream manze, ameenda ameperform London, and y'all are the ones that are known for craving that London show. Ay, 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 man, like damn, enyewe Toxic man anakula madabli, hiyo nayo siwezi kataa man. And I'm not a hater, mi na pointingi tu vitu as they are. Unaona sometimes like on a video it favors Denzel, as much as I told you manze, I don't fuck with the nigga. And yo, Toxic Lyrikali manze, ka unacheki hii shit, I know your stalker ass is always watching my shit. Ka una watch hii video manze, remember what we talked about manze. Ukienda ballot box man, I hope tu ugeuzie ule msee wako mwenye alikukanja hiyo 50K manze, umgeuzie manze. Juu hakuna msee atakuwa na chungu cha hapo kitu una vote man. We unaweza kuwa na mdomo tu ukisema two term, lakini hapo kwa ballot manze, Kenyan to Kenyan, tafadhali man, ain't no voter intimidation here. This is just somebody begging for votes. Usikue nini, usikue msee wa two term manze.
Otherwise manze, Toxic in London, Buruklyn Boyz jealous as a motherfucker. Yeah, that's what's going on. Music Mojojojo out.